First of all, let me say congratulations to one Alex Katombi, the Kamba Maestro, ama ni Mistro. Yes, what I wear, Niene Mbazu, for that beautiful home the guy has constructed huko nyumbani. Unajua kwetu we say wuoyi ber gi dalane. A man is good with his home. That is direct translation. Now, the big question here is about the net worth of that house. Ile pesa ametumia kujenga hiyo nyumba. Yeye amesema is 25 million. Lakini hapa online bwana munapinga, munapinga. I just want to tell you, kama umewahi jenga hata nyumba ya umbwa ama nyumba ya kuku wherever, alafu umejenga bila kukua hapo, ni pesa unatumana tu na inajengwa. Let me tell you, you can build a house ya 2 million with 100 million. Mafundi na maforeman ni maconman na ni wizi, ni wezi wa simiti na mchanga na leba. I tell you, fundis and foremen can con you, my friend. Nyumba ya 500,000 unaweza end up ujenge na 5 million. But so Alex is not wrong when he said his tabulation, amepiga ile hesabu ya kujenga hiyo nyumba, ameona ni 25. Now assume he was building it akiwa mbali. So you can imagine akiimba kwa show yake, yes what I way, akilipwa yeye anatuma tu. So the guy is right. That house might have costed him 25 million according to his tabulation. Unanipata? Because yeye anaitishiwa mawe anatuma. Yeye anaambiwa interior ni pesa fulani anatuma. Unanipata? So it does not matter. Ni maforeman na mafundi ndo wanajua ile wizi wanafanyanga kwa mamijengo za watu. If you are building kama huko hapo, my friend, just know that you will spend more than the quotation of that house. Gedo tech, gedo tech. Kujenga ni ngumu. But anyway, kama hujawahi jenga, you will end up criticizing the amount of the money that fellow have used. Unanipata? Mijengo. Hey, yeah, leave alone. Ukisikia mtu amejenga, my friend, achana na yeye kabisa, achana. And I understand why people always just go and buy a house. Unanipata? Mtu ako tu na pesa, anaenda ananunua nyumba mara moja papa, anaachana na hiyo stress. There is stress in building and there is, unaanzanga kuandika, umenunua simiti 10, unaandika labor, unaandika, inafika mahali unaangalia hiyo pesa, unachoma hiyo kitabu ulikuwa unaandika. So you don't tabulate anything. Wewe ni kutuma tu, ni kutoa tu, bora nyumba iishe, mafundi wa kuondokee.